Na mishima yenyewe isha kuwa hapa hii mamvula iko haribisha mishima sana. Kuharibisha. Mungu wangu. Une ombe. Abe. Leti babo makolo mtatu bacha hati tu abinu hata itando aimu ya nshima.
Anza.
Eh? Eh?
Toa.
Eh.
Toma ina shosho.
Mimi sikuyui bwana, sikuyui, macho yangu yote isharibika.
Mzee, vraiment unazeeka sana kabisa.
Eh.
Oh, mimi mtoto wa mzee Basosi.
Eh.
Mimi yake ule itoka bula.
Basi osho mwana onu hapa chini.
Unaona kite eh.
Teke, yobe kweli. Kwenye mtoto wake.
Hii mzee.
Amungu ni tata. Abe washe komala kweli.
Anza.
Ay.
Vraiment no bangi chamanga sana eti mbona wewe mwendo kaisa mzee fulani wewe kai.
Ay, wamanya ine kabisa. Wamanya ine direct kabisa, wamanya ine kabisa we mwana.
Eh.
Sisi kibati chichi.
Anza.
Kulikoni?
Tunashukuru Mungu tu kabisa.
Namshukuru Mungu tu kabisa.
Ndio.
Kuko aye sasa niambia basi.
Hata bo mimi kisa kutoka kule kisa na mkasa nafika huku kukia tafuta mwanamke wa kuoa.
Eh. Eh.
Sasa ndio maana unaona ningali mkartie yetu kutafuta fio yenyewe nitaweza oa.
Eh.
Ndio.
Yaani hivi ndio ulikuwa mbezo ya kwenda wapi sasa?
Bo niko na bezo ya kupata mwanamke hapa, nimtoe hapa niende naye Bulaya kwa hiyo niko naishi.
Eh. Je, kweli?
Ndio.
Abwana, le aobe.
Ha?
Mimi niko na mfa wangu. Mtoto wangu netwa Nancy ai.
Mtoto. C'est vrai?
Eh, oui.
Hein?
Sasa wewe uchunge sasa ufike kwangu mpaka niete msi awasi vini.
C'est vrai?
Falanga jende yani azoenda fasi kwingine mwangu mnyumba tu.
Vraiment mzee kabisa tusadililia kwako ule mtoto unipe yeye.
Eh. Niko naye na mtoto wangu kabisa, ochoko ndeo bwana. Ochoko ndeo.
Mbona nadhani unafahamu Basosi Ubwe Teofile?
Mimi namuyua sana, ndicho manga sana bwana.
Ndio mzazi wangu propre kabisa.
Ule bwana ni rafiki yangu sana.
L'autre c'est mon père. Ah.
Sana tu eh.
Mzee gisi wewe unaniambia ile habari.
Sawa eh.
Omwe tena nirudie hivi.
Eh.
Nataka rudia kunyumba niende julisha baba yangu ke mzee Rashidi Mubembe kwa mtoto mzuri.
Mwenforme kabisa niete mwana wakati wangere kabisa. Acho choko ndeo nino wasemali kashi. Oe mwana maji.
Sasa tuko pamoja mzee. Sasa uko unaenda wapi?
Sawa sawa. Mimi hapa mbele hapa.
Ah, si wote basi tuelekee pamoja.
Eh.
Ndio mzee.
Ndio haya. Obe.
Mama.
Jambo jambo. Ah, bombe. Chukuya kuya. Lati funga lango kakuya. Mimi sini nilikuwa kwa na makasirani juu yako. Juu ya wewe nani washuka funga mlango me na nani? Ah, nyanyuka nyanyuka kwanza. Hivi niko na makuraje. Nile na makuraje sana. Katangwe tana bino bwana ni mwana. Pita hivi.
Pano inaona kwana
Tana kwanza niko habari yako. La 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 la. Pita tena. Mwana obe wane.
hapa nilikuwa sikia njala mie bwana.
Ye. Ah, wani mwana atanga au acho atanga acho bwana eh. Atanga obe acho kabisa. Vraiment tukaa hata kwa rulaji ukipita hivi watakutikisa mzuri sana. Sasa bwana, mama, usisirike. Umanyike ube ulwani mwana. Umungo bwana, usisirike. Tunapata bahati.
Batia
Nisha kupatia mchumba kwenda wa Ulaya mchumba yako ashafika hapa Ulaya. Na bombo ndio beo bwana. Sasa kuanzia leo, wewe na masomo yako futo uolewe. Na hivi kuko gasua pia kabisa anatoka Ulaya. Ako ndio. Inos. Même si uko na miaka 13, 12 na 4, uko ndio nos.
mie na masomo mnaisha.
Binaisha. Binaisha. Sina mimi makuta, sina makuta ya kusomesha. Sina rufaranga ulisomesha. Sina kabisa.
Basi wewe ndo kona nisomesha ni sini edifame ndo yenye kona nisomesha.
Ah, bwa malo be eske edifame ndo baba yako. Edifame ndo baba yako. Edifioto mbesile we. Utaolewa.
Niambie kwa kweli.
Ah bwana. Uyue ke mi ni baba yako. Nilesoke bwana. Na natenda kile best. Ta ole ubongi tena. Uyue pia.
Mie sitaacha masomo, sitaacha masomo. Je, kwa mwenye kona nisomesha, si edifame ndo kona nisomesha, sitaacha yangu masomo mie.
Ye, nuru mwana bwana. Nuru mwana bwana. Ah bwana, wewe kitu gani? Makuta itoke tu hivi hivi tu, iende kwa nani? Lola obe yange nani kabisa. Obe yange longe yange sana kabisa. Natenda bini. Ukatale usikatale utasoma. Hautasoma.
Sitanguolewa, sitaolewa mie, sitaolewa.
Unasikia?
Nitenda mwambia ba mdogo ndo vyenye unaanza miangu sitaolewa.
Utaolewa bwana, utaolewa, utaolewa.
Sitaolewa mie, nishakatala yangu sitaolewa.
Ah, bombe sile. Toka kule.
Nenda mwambia ba mdogo miangu sitaolewa mie.
Bamfyoto, bamfyoto, bamfyoto yako, bamfyoto ndo baba yako we. Bamfyoto wako ndo baba yako wewe. Edifame yako eske ndo baba yako edifame.
Mbesile ubinyama. Utaolewa. Shia. Toka kule. Mbwe ndio.
Vipi bwana? Vipi mzigo umeshafika? Mimi nimekueleza umfikishie nani Juma pale. Wewe unisikia vizuri? Unaona tatizo lako. Na ndio maana huwa sipendi kupashia kazi mimi. Yaani kila kazi nikupashia tu uharibu. Kila kazi nikupashia tu uharibu. Wewe pumbavu wewe. Sasa hivi nafika hapo, unasikia? Muda huu nitakuja hapo. Sawa sawa. Hebu nisubiri hapo. Ngoja ngoja. Eh? Kuna nini?
Papa nataniowesha.
Unasema?
Papa nataniowesha.
Hebu nisikize kwa sifa. Unajua sijakuelewa vizuri. Hivi unachonieleza kabisa ni kweli wala ni masiara? Eh?
Nilikuwa natoka ngo kumasomo kufika kunyumba, papa kaniambia eti kuko kima kibaba vike karante eti kilifika pale kunyumba kikamwambia eti anatoka Bulaya eti anakia tafuta viwa kwa ndo papa kaniambia mie niache masomo niolewe.
Eti nini? Yaani huu kaka hivi ana akili. Huu kaka ana akili kabisa. Mimi nikafikiria gisi hivi umeshatanda kichwani mwake eti ndio ana akili, kumbe hana kitu chochote. Ni zero. Na afadhali kwanza angetosha maamuzi ya kuonekana, ningempongeza, ningemuita hero. Hivi ana akili kabisa. Sasa twende huko. Mimi mguu wangu mguu wako, tunaenda huko. Leo ataniona mimi kama mdogo wako. Una miaka kama miaka 15 kisha hakuna. Twende huko, twende. Twende huko. Leo ataniona. Baba. Mimi nakueleza mimi. Leo ataniona kama mimi. Ana akili kabisa.
Bado umeenda.
Yaani kaka kitendo alichokifanya, yaani sikufikiria kama ataweza kukifanya. Twende. Afadhali nimekukuta wewe mzee. Mimi nakueleza kaka.
Uko ni kweli
Mimi nakueleza hivi, nafika hapa kwako. Kwanza nakuheshimu kabisa. Nakuheshimu sana. Unasikia? Unasikia? Nakuheshimu sana kaka.
Kwani mapepo? Kwani mapepo?
Sawa?
Ne, kwani mapepo?
Sawa, mimi ni mapepo. Na leo utajua kama ni mapepo kwa sababu mimi chooni nishakunywa vikombe hivi vinne vya maji ya chooni.
Mapepo?
Sasa leo ndo utajua akili yangu kama zimo wala zipo. Unasikia?
To benilonge wani mtu wana. Ile to beni wani mto.
Wewe kabisa ni wa kukatisha mtoto masomo. Ili kwa sababu hicho chako kijibaba tujue kama kinatokea wapi. Kikienda kumchinja mtoto. Eh? Kienda kumchinja huyo mtoto wewe.
Juu ya kuolewa hiyo motwa.
Mimi nafika.
Nakupata sasa. Mama, papa, ungwa ulu.
Hivi una akili kaka wewe?
Ine yobe ulu. Mimi ndo kaka yako. Na nikisema na nasema, iweke huyu mimi ni mtoto wangu, haiko wako wewe.
Eh?
Na mimi kama nichapanga deja. Na tena vile akatale, asikatale, ataolewa.
Akuwe wa kwako, asikuwe wa kwangu. Mimi nakueleza mtoto hataolewa hapa. Hataolewa.
Wewe ni wa kwako wewe.
Mimi nakueleza hata sikumnyambaka mimi.
Ulimnyambaka wewe, ulimnyambaka wewe. Sasa
Lakini kwa sababu wao hujui malezi ya mtoto na ndio maana wewe huchwa nani wa pesa unakupeleka.
abo, toka kwangu kwa, toka kwangu. Toka kwangu.
Mimi nitoka.
Wewe mpoli sana wewe peti. Toka kwangu.
Na subiri hapa, mimi natoka. Kweli mimi naondoka. Hiyo na kwenda kukuitia watu wa edify kwanza. Watu kwanza wa kupatia education kwanza.
Wajitio tu, wajitio.
Hujua kama wewe haujui malezi ya mtoto wewe.
Toka kwangu kule. Abo. Shia! Mtoto wako wangu.
Babu mzima. Wako sikuwa kwako, mimi nakueleza naenda kuitia nani huko?
Lolo abo ba.
Watu wa edify watafika hapa.
Wewe mloko yangu njoko kile toka kule.
Hivi watu wakufungulia nani hiyo akili yako potovu hii.
Toka.
Una akili wewe?
Una akili wewe.
Mtu kama mimi nakueleza kaka, mimi wewe ningekuwa mkubwa wako mimi, yaani ungeona mimi habari yangu.
Una akili wewe. Toka pale. Acha kulia. Toka kwangu bwana. Uko noze.
Sawa, naondoka. Mama usijali wewe. Mama wewe usijali hapa kuolewa hautaolewa.
Ye, lulu mwana bwana.
Au utaolewa sikutisha kwa chochote wewe.
Ataolewa.
Sawa.
Tioto.
Tutaonana.
Bwana Lola on. Yanja obe na nani yako no wa frappe yana. Sha, yani wewe unatoka hapa hadi kule kwa nani yako kweli? Eh? Mimi nishapanga sasa utaolewa tu. Ukatale usikatale utaolewa. Kwenda unyumba. Kwenda unyumba.
Sitang'olewa mie, sitaolewa mie.
Pumbafu. Sha. Ito fyoto kabisa obe. Lolo abo bwana. Sha. Obi ote inama ini oboto obe. Mbesile nyama obe kabisa. Niko hapa kwangu niko na mabezo yangu na mapeti nimevutana hewa osoto diraja na kilo.
Njo vile safi, nadhani baba yako alishaka kwambia kila kitu. Wewe napenda kuwe bibi yangu. Kesho nikuite mama wa watoto. Sasa na hapa hatuwezi ishi hapa na wote ndio ishi Ulaya.
Mimi yangu sitaolewa, utafute
Wako mwingine mwenye utaoa na wewe ulitembea mwa yote mjini ukakosa mwanamke wako wajua keni oa nini.
Sasa
Njoo kule kwenye unatoka kuna banamke juu kuye huko. Mie sitaoleo.
usiseme vile mama. Eh?
Sitaoleo, rudia huko kwenye ulikuwa uende utafute bibi.
Vraiment nilifanyaka mie kukuona roho yangu yote ikafurahi sana. Na siwezi penda sasa nioe kule huku ndio kwetu huku. Nitoe mwanamke huku kwetu nimpandishe kule.
Na mimi oleo tuna kibaba sawa.
Nasikia?
Uende utafute huko huko kwenye ulitokea.
Sasa huko natafuta bwana mna gani? Eh?
Ningali yangu mtoto, ningali yangu nasoma.
Lakini safi unakataa ibati ya kutoka huku kwenu kwenda Ulaya. Niko na franka kuoa, sitakuja kudanganya.
Sina na bezoa kwenda Bulaya mi. Sina bezoa kwenda Bulaya.
Sitakudanganya mama, franka niko nazo zote nitalipa, kama ni $1000 nitapatia
Ungeoea huko huko kwenye ulikuwa mpaka ukietu.
Ye.
Safi.
Oh lola, oh lola. Byose ndio tindano byose mimi nikwasikia vyote kuanzia A jusqu'à Z.
Karibu mzee.
Bwana.
Karibu mzee.
Upende utaolewa, usipende utaolewa. Abwa malobe.
Sitanguolewa.
Sifa, niko chini ya miguu yako, sipendi.
Papa, acha vile ataolewa tukala mzuri pale kukiti.
Sitanguolewa mie, sitanguolewa mie, sitanguolewa.
Oh konjwa. Pumbafu. Sha.
Mzee.
Usiblage na mwa. Usiblage na mwa kabisa. Akoblage nani?
Mtoto wako anaganga sana, kuko nini mzee?
Ah bwana, wewe acha mimi niko hapa juu yako bwana. Utaoa huyu mtoto wangu.
Sifa.
Utaolewa. Sha.
Niangalie kwa niko na kasoro gani? Niko na kasoro gani Sifa?
Acha baba yangu peleke Lola bwana Lola.
Napenda sana mtoto
Ujeshimie, ujeshimie.
Aha.
Yangu nakatala, mie yangu
Wewe kuya.
Aha, afadhali sana nimewakuta.
nakatala sitanguolewa mie.
Ya.
Amjambo.
Jambo mzee.
Afadhali.
Kuko nini? Kuko nini?
Jambo baba.
Kuko nini? Wacheke to benyano ano namo.
Hivi kaka hivi una akili kabisa.
Ah bwana.
Nilichokueleza kabisa hukunisikia. Hakunisikia kabisa. Ya? Batendile wabembe. Ikelo lengela kwa nini nyonyi kaka?
Hakuna bwana, mimi nasema mtoto wangu ataolewa.
Unasikia? Mimi kaka, mimi nimeshakueleza hapa mtoto haolewi.
Ataolewa, niko sema kuta.
Tusikilizane, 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 tusikilizane.
Niko sema kuta. Ah bwana, niko sema falanga.
Baba. Baba. We, mama, nenda ukatuchukulie kwa vile.
Baba, tulia kwanza, tulia kwanza baba. Baba.
Hivi wenu yani sasa mzee.
Nenda kwa
Baba, tusikilizane, tusikilizane.
Mloko yangu huyu.
Ndio ni kufungwa vyenu.
Ni gisuna niona hapa. Niko CEO wa Edifame.
Uko nani?
CEO wa Edifame.
Ejifame.
Nikufanye nini sasa? Nikupeleke wapi?
Ejifame.
Vraiment na regrette sana kusikia tena dossier kama na hiyo muhimu mgini yetu ya Luseno.
Ah.
Na regrette sana sana tena sana. Juu ni bitu yetu kwa na condamner kila siku. Kila siku tunatoa conseil kuhusu hiyo kitu ya kwenda ndeoro na sheria kuoesha mtoto.
Mzee, mimi sinielewe. Mniambia kama nitoke nimeachie vyenu kama mko ya
acha kwanza baba.
Baba, tulia.
fanya.
Na wewe vinakuhusu. Si wewe ndo unataka kuoa wewe.
Kwa hiyo baba,
Ya.
Chunga kwanza seme kwanza.
mtoto wako yuko na miaka ngapi?
Mie mtoto wangu mie.
Mtoto wako miaka 14.
Miaka 14 hii aye.
Unasikia?
Eh.
Vraiment c'est une chose étonnante.
Sini kwa sema.
Ndio kile nilichokueleza hicho.
C'est 14.
Baba,
Yaani mkubwa wangu anaisikia kabisa. Unasikia?
kwa umri wako utaweza uesha mtoto wa miaka 14? Vraiment kabisa unaoesha tu, unaoesha tu, uoeshe tu, uoeshe juu ni kuoesha.
Eshi ni wa kwangu na paswa ni uweshie wewe no.
Ni wa kwako jo nini? Mtoto sio wako, mtoto ni wa serikali.
Ah.
Unasikia? Mtoto ni wa serikali. Usiwazie mtoto ni wako.
Mpeleke jela apate akili kwanza huyo.
Eh, bwana. Jela achibeni.
Wakupeleke wewe.
Wakufia soto wewe.
Ujue kama uko ndeoro na sheria vile.
Nini kweli kabisa.
Unasikia? Kuoesha mtoto wa miaka 14.
14. C'est problème ça.
Et pourtant que nani sheria ya Kongo nasema ke unapaswa uoeshe mtoto mwenye asha atteindre nani miaka 18.
18 ile ni kweli mzee.
Kabisa.
Hiyo ndio kitu kinaleta nani, donc kinapunguza maendeleo ya huku kwetu sana.
Mie kana fanya hivi ni juu mimi sina makuta, sina kitu.
Hauna makuta,
Unamsikia sasa huko.
Ah, no no no.
Mie sina kitu basi.
Ndio maana nimekueleza wewe.
Na niko na ule ni biashara yangu mimi. Ifoke ni mweshi.
Sikia sasa wewe. Hii ni maneno hii.
Bavye.
Keshi kwa msoko.
Hata wewe muoaji, baba yangu.
mwanamke sio biashara.
Bon.
Unasikia? Wewe ndio kuprepare mtoto wako avenir mzuri sana.
Bavye.
Hivi ana akili kabisa huko kakangu.
Wewe ukimharibisha maisha ataishi yaye, atakuwa sawa wewe vile kisu uliharibisha maisha yako. Inawezekana wewe ulioa mbele ya wakati ndio unaharibisha maisha.
Ah.
Unasikia?
Hapana, mimi niliowaka yangu tu ya bien bien.
Wewe una akili, wewe una akili kaka wewe.
Lola, hapa Lola.
Pole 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 mzee, tulia.
Mimi usiniguse.
Ujeshimi?
Unasikia mzee?
Mie basi kusema kweli, pardon kwanza. Mie naishi Ulaya.
Kwa hiyo wewe ni nani kwanza?
Bo. Mie ndio ilikuwa mu preparation kwa ule fille.
We baba mzima.
Samahani, ndio maana nilitia mbele samahani, sikuwa najua umri wa ule mtoto.
Vraiment hii territoire ya Fizi ni nini kabisa?
Huyu mzee mimi tuliishi naye sana. Sasa nilikuwa naishi Ulaya, ikabidi sasa nioe, nikaona siwezi oa Ulaya, nirudie huku kwetu.
Unamkonyeza nini?
Shimkonyeze me.
Nirudie huku kwetu nitafute mtoto wa kuoa.
Konyeze.
Ndio baba.
Nikakutana mzee, nikamwambia mzee, nikawa narudia huku na tafuta mwanamke wa kuoa. Mzee akaniambia, mbo pale niko mtoto wangu mwanamke. Nikasema basi bati hawezi enda kwengine. Nipo ule mtoto mwanamke wako.
Nikaona umri wa mwanamke sijui kaa yuko na miaka ngapi. Nikaona gisi vile iko géante pale, mtoto anakomaa, nikasema hapa napata hapa kabisa. Lakini chose grave unakuta niambia sasa mtoto yuko na 14. Vraiment mko napenda munitie wapi na mimi?
Ndio kwanza baba, wewe una bahati sana.
Ah, samahani ndio.
Wewe una bahati.
Ndio.
Una bahati sana.
14 niishi na mtoto wa 14, mimi wa 35 kweli.
Ah. Yaani hapa ningekuta tu masuala ya kuoana.
Inakuwa violence ile.
Haiko violence, si ni kuoa, ni violence gani?
Ungeenda jela. Ni kuoa.
Dede mnajua baba yangu wote anajulikana. Eh? Anajulikana vizuri sana.
Mimi namjua vizuri sana nani Basoshi Ubwe Teofili namjua.
Anajulikana kwako kwa nani? Kwangu mie.
Si wote tumekuwa kuwa hapa.
Ya, njoo baba yangu sasa nikiwa wewe mtoto sasa huyu mzee. Kweli ile
Inawezekana kabisa.
Vraiment na regrette sana kupata tena ruhusa.
hapana. Mwanzo angalia navyo vimwa vitu mnaanza anose mbele ya watu kwanza.
Makuta
Unasema hapana
Ndio baba.
bwana, falanga
makuta.
Kuna sheria baba.
tatizo bwana.
Unginiambia ase nitakupatia makuta nikikupatia ewa. Nipe makuta wote nikikupatia. Hapana kukipatia mtoto wa 14.
Nipe nazo angawa tena.
Baba tulia.
Hapana, hiyo sio sawa.
Utatusamia.
Maana kuowesha mtoto wa mwe 18 haiko
Acha kusema baba.
Ni
mzuri.
Baba.
probleme ile mzee, mtoto anataka kuolewa jizuita.
Baba achana naye, twende baba.
Eh.
Kuowesha minere.
Nikutoshe kidogo baba.
Eh.
Unasikia ndio unasikia wanaita minere.
Eh.
Unapaswa kuwe condamné pendant 5 à 20 ans.